Hii mbabula tunatengenezaka kwanza hii chungu hii budongo yenye iko hapa pembeni. Tunatia muforme, tunatia tunatosha hii budongo. Hii budongo ikisha tunaitosha kule kwanza kushamba. Tukishatosha kushamba kwenye kule kwenye ile budongo inatoka, shako kila budongo. Tunapata budongo tunatia, tunakuya tunatwanga. Chamaliza twanga tunaitosha tunaitia sasa kuforme, juu tupate forme ya hii mbabula hii. Tukishapata, tukishatosha tunatwanga, tunatobola, tuko na hichuma ya kutobola hii mashimu. Tukishamaliza pata tunatobola, tunayanika. Hii mbabula inakauka, hii forme ikishakauka tunakuya tunaitumbukizia, tunatia humu hii karakasi. Tukishatia karakasi tunautilize sima. Tunakamata sima tunatia kupembeni. Hii sima nyo na reunir ile budongo na hii chuma ya linjanja. Kisha njo tunatengeneza pailo mzuri, tunapata forme ya mbabula ya mzuri. Kisha kwa mwisho tunapakala pigment. Hii pigment njo inatupatia tena, inaongeza couleur, na kwa sasa couleur yenye inaivya iko mzuri. Kisha après pigment tunautilize, tunapakala rangi. Rangi tunatia na kashe. Kisha tunatia makala mbili wala tatu, tunakutana ile mbabula inawaka, inashofe. Hii budongo ikisha shofe inaweza kuchamusha chungu mbio mbio. Ile chungu inapata kifukutu ya kutoka kwa budongo na ile himakala hidogo directement nakutana chungu inaivya mbio, na mu miniti 25 kama ni bugali ilikuwa kumoto itakuwa imeivya.
Mbona tunauzisha, tunafaa kese, tunaweka nusu mkopo wakati budongo inaanza isha, tukuweka na nguvu tena kwenda jitafutia ingine budongo, tupate nguvu ya kujuzia hii na tupate tena nguvu ya kutengeneza mbabula. Hatutakula yote juu projet ishe, tutakula kidogo na projet iendelee. Wakati mimi nauzisha mbabula, ile makuta mimi nalipia watoto kwa masomo, mimi nakula na mimi napata ginzi watoto watavala. Na leo hii niko na maisha ya mzuri favere ya mbabula.
Habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.